Nakwambia tukisha tunavyoomba tunaomba ili uwe na akili na ufahamu na uwezo sio wa kawaida. Kwa lazima unaomba na mara nyingi ndio maana naambia haya maombi ambayo muda wote mnatembea tu mnawaza mnapanga ambayo yameshindikana kwamba tumekuja mahali pa kupangia. Ndugu, yaani nikwambie na nimesema sisi hatutegemei tu yale tunayoyafanya kwamba ndo mkondo na njia ya kufika tunapotaka kufika. Yaani wakati mwingine vile ama sio wakati mwingine, always, wakati wote wewe fahamu ile njia ni ndefu. Njia ya wewe kupata pesa zile unazozihitaji, kazi iende vizuri, biashara iende vizuri, ile njia hata kama biashara itaenda vizuri, ile njia ni ndefu. Yaani kufikisha wewe katika picha fulani ambayo itakuwa ya maana sana katika ulimwengu. Ile njia ndefu. Hata hizi njia zingine ambazo unaona pengine tunahubiri na uhubiri mtandaoni, unasema hii ni njia ya kufika mahali fulani. Hamna, hiyo njia ndefu zitasababisha hatari tu ambazo hazikuwa lazima, kwa sababu sio kwamba na mimi siyapimi na kuyawaza mara tatu tatu, sababu najaribu kama hii clip ya Kakobe, watu kabisa wanaofurahi ni wengi, lakini anayechukia anachukia, anatamani ajichane chane, yaani anachukia kwa niaba ya Kakobe, anachukia na sio hatua hizo zitachukuliwa kwa yaani anaweza akachukua mtu mwingine wala hata sio wa Kakobe, akachukua tu mtu mwingine kwamba Mbarikiwa antugusa kwa hili na hili na hili na hili na hili, hebu tuingilie hapa panapoonekana ni pa Kakobe. Amen. Wala hata sio vitu ambavyo vinanipeleka mimi Mbarikiwa ndani kwa umaarufu huu, kwa hivi ninavyogonganisha vichwa hivi, kwa hivi nahisi mtatokea pale. Hapana, tukishafika hapa zile njia nyingi zile futa. Inabidi ikiwezekana nasema Bwana, nisipotoka na njia mpya kwenye maombi haya, nisipotoka na namna mpya kwenye maombi haya, basi nitaomba tu neema yako inifunike katika yale ambayo nitakwenda kuyafanya. Neema yako inifunike katika yale ambayo nitakwenda kuyafanya. Lakini kiujumla nataka nitoke na sura mpya, nitoke na picha mpya, nitoke na namna mpya. Amen. Nitoke na namna, yani nitoke tu na namna mpya. Sasa ile namna mpya inaposhindikana, unaanza kuisubiria katika utakapokuwa kwenye baadhi ya mambo unayafanya, kwa sababu unaweza ukatoka na namna mpya, unatoka tu hapa kanisani, unaona umevikwa sura nyingine, umevikwa ufahamu mwingine, umevikwa uwezo mwingine. Ni basi unatembea unajiona mimi si wa kawaida, na bila shaka nitatenda maajabu masaa yote au masaa mengi. Unaweza kuwa unatoka hapa una kitu kichwani kinachokutuma nenda kaombee mtu wa aina yoyote, kafufue mtu wa aina yoyote, hebu mwekee mkono mtu yoyote, hebu tamka hili jambo juu ya mtu huyu, liko ndani ya moyo wake, tamka hili jambo litoke, hii shida yake itoke. Kwa unajikuta ni mtu na uwezo mwingine, yani maombi ya kufanya wakati mwingine unapokuja hapa ni unatafuta sura nyingine, yani unatafuta sura nyingine, kwa sababu baba zetu waliomba wakamaliza kuomba, pale pale kuna kitu alikuwa anajiona yuko nacho kwenye mwili. Ewe tusomee maandiko haya. Omba hivyo na wakati mwingine sasa haujatoka na ile sura, unashangaa tu kabisa unatoka ni wa kawaida. Unasema kwa vyovyote vile hii namna za ajabu zitaenda kutokea.
katika vile nitakavyokuwa nagusa. Kwa vyovyote vile lazima niwe na namna za ajabu. Lazima niwe na namna za ajabu kwa kuziona ziko kwenye mwili wangu, ama wakati mwingine kwenye mazingira na kwenye namna ambayo sikudhania, nilitegemea tu ile akili yangu na mipango yangu na bidii yangu. Ghafla unakuta kuna kitu kinaitwa neema. Unakuta kuna kitu kinaitwa neema kinaingia pa. Hey! Hapa siko mimi, hapa siko peke yangu, hapa. Hapa kuna kingine kimeanza kazi. Hii baadaye tunasema watu wanageuka kulia na kushoto, kulia na kushoto, na wanashangaa na wanasema bila shaka na nyinyi mnajua naendaga wapi? Naendaga wapi? Niliingia kama wa kawaida, nilianza kuongea na nyie kama wa kawaida, nilianza kufanya kama wa kawaida, nyie mliniona wa kawaida na mimi mwenyewe niliingia kama wa kawaida, lakini bila shaka hii nguvu nyingine na huu msaada mwingine na hii namna nyingine ambayo na nyie mnashangaa kwamba hapa kuna kitu kimeingilia kati, na mimi na nyie mnajua nimetoka wapi, naendaga wapi, ninasali wapi. Niseme natamani sana heshima ya maombi irudi. Watu walipokwenda kwenye maombi, watu walipokwenda kwenye maombi, watu walijua kuna jambo jipya, kuna shughuli fulani ngumu sana, hawa watu wanavyorudi itatokea. Heshima ya maombi irudi, heshima ya maombi irudi. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie rudisha, rudisha heshima ya maombi, heshima ya maombi irudi kupitia wewe. Watu walipoogopa mahali pa maombi kwa sababu ya wanaotoka mahali pa maombi. Watu walitarajia jambo jipya kwa sababu mtu kaenda mahali pa maombi. Watu wanajua kabisa, wanajua hata kama si kwa kanisa lote, lakini uweko mtu ambaye ndani kwenye moyo wako utakuwa unasema baada ya maombi haya, kwenye maombi haya natafuta sura fulani ya ajabu sana, natafuta uwezo fulani wa ajabu sana, natafuta nguvu za ajabu sana ambazo sio sitajua ninazo, mtajua ninazo. Haleluya. Wanapenda sana ile andiko katika Luka inasema uwezo wa Bwana naye akawaponya wote waliokuwa na haja ya kuponywa, kwa kuwa uwezo wa Bwana ulikuwepo upate kuponya. Yaani uwezo wenyewe wa kuponya ulikuwepo. Kwa hiyo ikawa mwisho wa siku inatakiwa kuwaponya wale tu ambao wana haja ya ila uwezo wenyewe yani wanafunzi walikuwa wanauona jamaa kila atakayepita hapa kwa haja ya kuponya atamponya. Uwezo wa kuponya ulikuwepo. Nataka wewe unaingia kwenye maombi, unatafuta hata kama sio uwezo wa kuponya, lakini unatafuta sura ya kwamba nataka tu ninavyotoka niwe na namna mpya ninayojiona. Niwe na namna mpya ambayo najiona, au watu wanione kwa namna nyingine. Watu wanione kwa namna nyingine. Imeshindikana hiyo. Ya pili iwe basi natoka kama ni wa kawaida, lakini naona nimeomba, nachona nimeomba, ila natoka kama ni wa kawaida. Basi acha sasa natoka kama kawaida, nitaongea kama mtu wa kawaida, nitatembea kama mtu wa kawaida, ila naamini hii namna hii kwa kwatu maombi nimeomba, moyo wangu niliweka nikaomba, hii namna hii popote itatokea. Hii nguvu ya kuonyesha kuna msaada wa Mungu, kuna extra power. Kuna extra power kwenye maombi. Kwenye maombi nataka ujue, maombi tunatafuta extra power, nguvu ya ziada.
Namna zako wewe, si utaratibu wako wewe, si akili yako wewe, si mipango yako wewe, sio bidii yako wewe. Hiyo ndio unayotokaga nayo, ndio unayotokaga nayo, unatoka nayo namna hiyo. Na unapotoka hata sura tu kuangalia mambo na kuangalia watu inakuwa tofauti. Ndio maana vijana wenye maombi wana namna hata wanaotembea, kuna watu kabisa katoka mahali gym, katoka gym, katoka gym. Unajua kuna gym ile ya kutaka si kupona ukimwi, si kupona kisukari, si kuna ile gym, kuna ile, lakini kuna ile gym ya kwamba nataka niwe shida mtaani, nataka niwe shida. Kuna ile gym ile vijana wanafanya ile, nataka niwe shida, yaani hata akiinua vyuma ninataka niwe shida, akikimbia nataka niwe shida, yaani kama ninapigana ngumi, ngumi yangu nataka iwe shida. Nataka iwe shida. Kuna vijana wale wanapiganaga kickboxing au boxing peke yake. Kuna gym wanapiga, baadaye tunakuta tu hii kitu imekaa kwa namna fulani hivi, huu mwili umekaa kwa namna fulani. Sasa ile gym ile anavyomaliza ile gym, anavyomaliza pale, ameweka na taulo hapa, unakuta tu kuna mwendo kwamba nina nadhamiria kuwa nitakuwa ni mmoja wa watu fulani shida sana. Nitakuwa shida na maombi kijumla, maombi kijumla, maombi kijumla, maombi kijumla. Utakapokuwa unajizoesha kila unavyoingia kuomba, unaomba, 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 yani ni unaomba, yani ninaomba. Nikwambie, nimesema maombi yasiwe kila unavyokuja unasawazisha, unapitia ambayo hujafanya vizuri, jinsi gani utafanya vizuri, ambayo hujafanya vizuri jinsi hii inakuwa kwa wakati mwingine unasoma kwamba kwa kweli yale ambayo sijafanya vizuri sidhani kama tutafika. Leo tuanzie zero. Leo tufuta diski yote. Unakuja kupambana na kwamba basi Bwana sasa yale ambayo sikufanya vizuri, saa la mwisho hata saa 9, saa 9:30 kwamba sijajiona kuwa wa ajabu mpaka saa hizi. Basi Yesu, naomba mkono wako sasa ukae pamoja na sisi asubuhi ya leo. Nitaenda kufanya yale jana, kuna ile pale alikukaa sawa sawa, lile sikumalizia sawa sawa, lile sikumalizia sawa sawa. Sasa Bwana, naomba mkono wako ukae pamoja nami kwa sasa imeshashindikana, imebaki nusu saa, imeshashindikana kuwa wa ajabu. Lakini nakuhakikishia ukiomba kabisa kabisa masaa mawili matatu haya, kwanza tunasinzia kwa sababu hatuombi. Ukiomba kabisa huwezi kusinzia. Tunasinzia, tunalala kwa sababu hatuombi. Yaani wewe jua hiyo, yaani kinachokufanya ulale ni kwa sababu huombi. Unasema Yesu Yesu. Unasema Yesu Yesu, huombi. Lakini ukiomba hata ukae ulale, hata ulale, hata ulale, lala kifudifudi, ukiomba hulali. Naposema kuomba ni kule kutaka ni una uhakika, nataka nitoke na kitu katika haya ninayoyafanya hapa, haya ninayotamka hapa. Yesu asifiwe. Najua nasema natamani leo tuanze mapema sana kuomba, tuanze mapema sana kuomba. Tuanze mapema, tutafute kuomba. Tutafute kuomba, tutafute kuomba, tutafute kuomba, tutafute kuomba. Tutafute kuomba. Zile njia za kawaida tu, za kawaida zile. Za kawaida zile. Zile hatufiki. Hatufiki. Lazima ziwe zinakuweko njia zingine. Lazima
Extra power.
Lazima zile zinakuweko njia zingine.